الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. Mswaleni Mtume. Maulama watukufu na maimamu waheshimiwa pamoja na mashekhe, walimu wa madrasa na wote waliohudhuria katika semina hii nzuri, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi ayatin allati nuraddiduha 5 marratin yawmiya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe tu tunakuabudu na wewe tu Mwenyezi Mungu mmoja tunakuomba msaada. Aya hii takatifu imetuchorea na kutuwekea jambo moja kubwa na zito mno. Ni jambo la kwamba sisi sote, huyo aliyetuumba ambaye anayo haki ya kuabudiwa ni mmoja tu. Aya hii inatupa sura na picha ya kwamba sisi sote ni wamoja na msafara wetu tunaokwenda nao ni msafara mmoja. Mada niliyokuwa nimepangiwa ni mahusiano baina almadhahibi qadiman wa haditha, mahusiano ya madhehebu kuanzia zamani na hivi sasa. Mada hii niliiweka katika nukta 6 muhimu. Kwa kuwa dakika 10 hazitoshi kusherehesha hata nukta moja, nilipenda nizitaje nukta hizo alafu nishereheshe hata nukta moja. Nukta ya kwanza niliyokuwa nimeiweka katika mada hii, niliweka kwamba alkhilafu huwa aslul khilqa, kutofautiana katika rai na fikra ndiyo asili ya mwanadamu. Mungu alivyotuumba sisi, ametuumba mawazo yako na mawazo yangu yawe ni tofauti. Ndiyo kimaumbile alivyoumba mwanadamu. Nukta ya pili niliyoiweka ilikuwa ni nukta ya kwamba alkhilafu fi ma bainina manshauhu almasdar, tofauti iliyoko ya kupatikana madhahib ndani ya Uislamu, khilafu hii inarudi kwenye masdar, inarudi kwenye asli, na asili hizo nimezieleza. Moja nikataja ni akli. Al-Imam Jaafar Sadiq ambaye maimamu waliopo wanamtambua vizuri, mjukuu wa Mtume na mmoja katika walimu wa ulamaul madhahib, katika vitu wanavyosema kuizungumza akili, anasema awwalu ma khalaqa Allahu al-aql thumma istantaqahu faqala lahu aqbil faaqbal adbir faadbar thumma qala al-Maula subhanahu wa ta'ala bika uthibu wa bika uaqib. Mungu kitu cha kwanza alichokiumba ni akili.
Akaiambia akili nenda mbele, akili ikenda mbele. Rudi nyuma, akili ikarudi nyuma. Mungu akaiambia akili, kwa sababu ya wewe akili ulivyo, nitamuadhibu mtu kwa kutumia akili yake na tampeleka peponi kwa kutumia akili yake. Nukta ya tatu niliweka kwamba kama ilivyoishiria risala ya mwongozo kwamba ikhtilafu zilikuwepo hata kipindi cha masahaba na kipindi cha salaf saleh na kipindi cha maulama. Nukta ya nne niliweka ya kwamba tofauti, kugawanyika, firqa, hii ni jambo madhmum. Kutofautiana kifikra na kimtazamo ni jambo la kimaumbile, lakini kufikia mahala hatuwezi kukaa meza moja, hatuwezi kusalimiana, hatuwezi kuamkiana, tunauana wenyewe kwa wenyewe, hilo ni jambo ni madhmum katika sheria, na kwamba tasamuh, kukubaliana, kuelewana, mtu kulikubali la mwenzake ndiyo jambo la kisawasawa. Nukta ya tano niliweka kwamba alislamu yad'u ila tawahud wa nabdhi alfirqa. Dini ya Uislamu siku zote inalingania, inawaita watu kwenye umoja, wala haiwaiti watu kwenye kugawanyika. Jambo la sita niliweka nukta inayosema kwamba yoyote ambaye anawalingania Waislamu wasikae meza moja, Waislamu lazima wamuhesabu ni adui. Tukimpata mtu anatuambia kwamba Waislamu tusikae pamoja, huyu ni adui wetu, huyu si mwenzetu, na huyu ni mtu wa kupigwa vita. Kwa nini? Hapa nitulie kidogo. Kwa sababu hawatakii mema Waislamu. Likutoshe tu ya kwamba familia ambayo haina insijam, haina i'tisam, haina tawahud, familia tu ambayo haina umoja, haiwezi kukaa pamoja, familia hiyo ni familia inayoitwa kwamba imesambaratika. Sasa sikuambii umma mkubwa uwe hauwezi kukaa pamoja. Nchi, taifa ambalo watu wake hawawezi kukaa pamoja, wakapanga mambo yao, wakaweka mikakati pamoja, taifa hilo ni taifa ambalo litasambaratika. Kwa hivyo tukikipata kichwa kinatuambia Waislamu msikae pamoja, wale ni watu wa bid'a, msikae nao, wale ni watu wa madufu, msikae nao, wale ni watu wa talakini, msikae nao. Watu wanaotulingania hilo hawatutakii kheri wala hawatutakii wema. Risala mkiisoma, mkiiangalia kwa makini, imegusia kwamba kuna kundi ndilo linalowachanganya Waislamu, na kwamba Waislamu, mimi nasema sio karne ya 19 tu, la, kuanzia karne ya 18 Waislamu wa Tanzania walikuwa wakikaa pamoja madhahibu zote. Tulikuwa hatumtofautishi Ibadhi, Shia Ithna Ashari, hatumtofautishi Hanafi, hatumtofautishi Hambali, bali kumbukumbu zangu zinaniambia mpaka juzi juzi maulidi makubwa katika sehemu zetu hizi yakisaidiwa ni Shia Ithna Ashari. Sasa imekuwaje leo hatuwezi kukaa pamoja? Hawa ni watu wa bid'a, hawa ni watu wa firqa, hawa ni watu wa nini? Lazima kuna mdudu mbaya aliyetuingilia, na pasi na kuficha, mdudu huyu ni gurupu la mawahabi. Gurupu hili lisomwe vizuri, limeanza lini na nani kalianzisha na kwa malengo gani alilianzisha gurupu hili? Ni jambo la kuangaliwa kwa makini na kutazamwa vizuri. Hebu tuseme gurupu hili linataka kweli tauhid. Ndugu zangu, tuseme gurupu hili ni kweli nia yao ni salafun saleh, ni salaf saleh, nia yao ni hishma ya masahaba. Billahi alaikum, Nyinyi nyote mmetembea, wengi wenu maimamu mmezuru katika mji wa Saudia ambao ni makao makuu ya gurupu la watu hawa. Ebu unapoingia katika mji wa Saudia, kitu gani kinakupokea? Yani kipi kinakupokea sasa unaingia Makka? La ilaha illallah, wama adraka ma hiya Makka. Mtume anayeondoka Makka analia ya kwamba ni dhurufu zimemfanya, lakini asingeondoka Makka. Leo kinachokupokea Makka ni nini? Yanakupokea mahoteli kama ya Marekani. Nini tofauti leo ya Makka na Washington na New York? Ndiyo hivi kuwaheshimu masahaba na salafun saleh. Gurupu hili halitutakii kheri. Ni kweli kuwaheshimu masahaba kwenda kumdhalilisha Hijru bin Adi al-Kindi, sahabiyun jalilun sahibu tahajjud wa salatu llail. Hii ndiyo heshima ya masahaba na kwamba ni watu wa tauhid. Aliyofanyiwa Hijr ni sawasawa kwenda kufukuliwa, kuvunjwa kaburi lake na kufukuliwa kaburi na mwili kutolewa. Tuseme wanaokwenda kumzuru Hijr bin Adi wanamwabudu. Billahi alaikum, hal hunaka muslimun ya'budu alqabr? Hivi tunapokwenda kule Baghdad kumzuru Sayyid Abdul Qadir, Sheikh Abdul Qadir al-Jailani, tunapokwenda kumzuru Sheikh Uwais, tunakwenda kuabudu? Tunapokwenda kumzuru Sharif Maine tunamwabudu? Tunapokwenda kumzuru Habib Sumait, Habib Saleh, tunawaabudu? Hakuna anayesema tunawaabudu Sheikh. Leo kaburi la sahaba limevunjwa na mwili wake umetolewa. Sahaba wa Mtume, lau Mtume angekuwa hai angesemaje? Ndugu zangu, tuwe makini na gurupu hili. Naona msimamizi ananiangalia kwa macho mawili, lakini napenda niwaelekeze kwamba gurupu hili miongoni mwa falsafa zao ni mahwi athari lislam, kufuta kabisa athari za Uislamu. Sitaki nizungumze yaliyotokea Baqi', sitaki nizungumze yaliyotokea Alhajun, mahala alipozikwa Khadija. Wama adraka man hiya Khadija. Sitaki niyaseme yaliyofanywa pale, lakini nasema Waislamu, kama mnataka msonge mbele, mfikie mahala Waislamu ni jamii mnayoheshimika. Mkizungumza Tanzania serikali inatetemeka. Waislamu wamesema. Mkitaka Waislamu mfikie mahala tukisema neno maimamu, raisi anakuja kupiga magoti hapa. Mkitaka ifikie mahala kanisa linatetemeka kwa kuwa maulama wa Kiislamu wamesema, hakuna njia nyingine, huwa sabilu tawahud, ni njia ya kuungana peke yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.